رقت عيناي شوقا ولطيبة ذرفت عشقا، فأتيت إلى حبيبي فاهدأ يا قلب ورفقا، صلي على محمد. السلام عليك يا.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina sanadina Muhammadin bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi ahbabihi wa sallim wa ba'd. Usikum iyaya bitaqwallahi wa ta'atihi ayyuha al-ikhwatu al-a'izza, kama qala Allah fi al-Qur'an al-Majid, inna lilmuttaqina mafaza, sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Mwanzoni kabisa naanza kuwahusia nafsi zenu bila kusahau nafsi yangu dhaifu katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mafanikio ya mwanadamu hapa duniani, maisha ya makaburini na maisha baada ya makaburini kwetu, baada ya kufufuliwa kwetu, Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka katika kwenye kumcha yeye. Kwa lazima tuhusiane sana swala hili adhimu. Inshallah taala, Ijumaa ya leo mimi nitazungumza mada inayosema kuna watu wenye tabia hizi, kuna watu wenye tabia zifuatazo hizi, zipo takriban 12. Jitahidi kuepukana nao kwa kila hali. Kuna watu wenye tabia zifuatazo, zipo takriban 12. Jitahidi na jilazimishe kuepukana nao. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, almar'u ala dini khalilihi falyanzuru ahadakum man yukhallilahu, mtu yupo katika dini ya yule jamaa yake, sahiba wake aliyokuwa amesuhubiana naye, huyo ndo mtu ambaye yupo kwenye yule ndo amemshikilia dini yake. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, falyanzuru ahadakum, na angalie mmoja wenu, man yukhalilahu, nani ambaye atakamfanya mtu awe sahiba wake, awe khalili wake. Kwa sababu kuna siku Allah subhanahu wa ta'ala anasema siku hiyo marafiki watakataana, siku hiyo atasema na atajuta mtu, atasema ya laitani lam takhadhtu fulanan khalila. Atajuta mtu, mimi ningejua nisingemfanya huyu fulani awe kuwa rafiki yangu, ningejua huyu kabisa nisingesubiana naye, leo ndo kanipeleka huko. Sasa Mtume ametia hadhari Almaru ala dini khalilihi, mtu yupo katika dini ya kipenzi chake, sahiba wake, mtu ambaye ananasihiana. Na akasema msemaji, idha almaru, ukitaka umfahamu mtu msemaji anasema falyanzuru man yuqarinahu, muangalie yule ambaye amesuhubiana naye. Ukitaka kufahamu tabia ya mtu, wala wewe usipate tabu. Kama kwa mfano una mtu unataka umjue tabia zake, angalia watu gani anayosuhubiana nao sana. Ukaona sahiba wake sehemu zake anazoshinda ni baa, basi ujue huyu jamaa wa baa. Ukaona sijui sehemu anazoshinda hivi, ndio falyanzuru ahadakum man yukhalilahu, basi angalie mmoja wenu nani ambaye atakayemfanya rafiki. Sasa rafiki wako unayemtakiwa kumfanya rafiki, epuka mtu mwenye tabia zifuatazo nitakazozitaja. Kwa nini? Pakasimuliwa siku moja, kulikuwa kuna marafiki wanne. Kulikuwa kuna marafiki wanne, walikuwa wenyewe wanazania kwamba wenyewe wakiwa wanazania kwamba wanapendana. Unajua, kwa mfano kama mvuta sigara, ile sigara ile anapompa mwenzake yule sigara ndo anajua ndio mapenzi yale. Basi wenyewe wakawa wanajua ndio wanapendana, mashallah, wanavyokuwa wanapelekana kwenye maasi, mashallah, wakibebana huku na kule. Leo kuna night club wapi, anampigia mwenzake, bana, leo kuna retro, sijui nani amefika hapa, haya mimi sina hela, nitakulipia shekhe, twende. Huyo akaenda, mashallah, akaenda. Haya, wenyewe ndo wanajua ndo mapenzi. Basi katika hawa marafiki wanne, mmoja akafa katika hali hizi za kidhalili.
Mtu mpenda starehe, mtu mpenda tabu, ibada naye mbali. Basi panasimuliwa alivyofika kaburini mpaka siku ya mahshar, akauliza, bana, marafiki zangu wako wapi? Akajua kwa sababu yeye ni mtu wa starehe, basi atakapokufa huko ataenda kukutana na rafiki zake watu wa starehe. Akaambiwa, marafiki zako baada ya kifo chako wote walibadilika, wote walivyoona baada ya wewe tu kuondoka, kuona haya maisha ambayo tunayoishi hayampendezi Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa vipi tutaenda kwake akana sisi hayupo radhi na sisi? Kwa huyu swahiba kama huyu anajuta kwa wale marafiki. Yaani unaweza ukawa wewe shekhe, wewe na hao watu unaosubiana nao, hao watu wewe tena ndio ukaja kuwa mfano wake. Yaani wewe ukaja kuwa mfano wa tabia bana. Wewe Allah subhanahu wa ta'ala akakuchukua, alafu wenzako wakabadilika. Allah subhanahu wa ta'ala akufufueni, wenzako wanaenda peponi, wewe alhabibi unaanza kulilia fulani yule, sasa yule alishatubia, na inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote. Kwa hiyo muhimu ni kwamba Mtume anasema falyanzuru ahadakum man yukhallila, amwangalie mmoja wenu nani ambaye atakayemfanya khalili, atakayemfanya sahiba, watu kusubiana naye. La kwanza kabisa, mtu ambaye hutakiwi kusubiana naye, mtu muongo. Mtu muongo. Ukakaa na jamaa yako, hata akaja akajifanya bwana, mpo msikitini, mtu kapigiwa simu anasema mimi nipo Mbagala, sasa mpunguze huyo, mpunguze huyo, hafai. Mtu mwenye tabia za uongo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitaja akbarul kabairi, akitaja madhambi makubwa yale, Mtume katika hadithi moja aliyataja manne. Katika ile la nne alisema wa kaulu zuri. Katika hadithi ambayo Mtume madhambi makubwa aliyoyataja manne, ikiwa ushirikina, uchawi, la mwisho kabisa akasema na kusema uongo. Sasa mtu yoyote ambaye uongo anaona ni fashion, sio mtu wa kusubiana naye, atakusababisha na uwe muongo, uende ukaadhibiwe na Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala sema kul haqi, semeni ukweli, wa in kana murra, hata kama uwe mkweli huwa haupendwi, haupendezi, lakini vyovyote useme. Umetoka hapa shekhe, simu hizi kuna kitu kinakushughulisha, sema bwana alhabibi, mimi nina jambo hapa, nitachukua muda fulani, sema ukweli. Na shida ya Waislamu wa leo, tupo sana kwenye kuongea uongo, tumezidi Waislamu waongo kweli kweli. Sasa mtu ambaye anakuwa ana tabia ya kusema uongo, kwanza ufahamu kwamba ni katika madhambi makubwa uongo. Lakini la pili, huyo mtu hautakiwi kuwa sahibu wake. Falyanzuru ahadakum man yukhallila, angalie mmoja wenu nani atakayemfanya rafiki. Ukishakuwa hivyo, wewe mpe nasaha shekhe, umpe nasaha wewe, tafuta marafiki na Qur'ani, tafuta marafiki na msikiti. Sio lazima wewe uwe na watu dunia hii. Umezaliwa peke yako alhabibi, umezaliwa peke yako. Na Allah subhanahu wa ta'ala hata akikupa shida, kwa mfano akikupa shida ya maradhi, utahangaika mwenyewe, unaendekeza marafiki waongo. Allah subhanahu wa ta'ala akikuchukua utaondoka mwenyewe. Na marafiki hao waongo waongo, shekhe, hata kwenye kifo chako msaada na wewe watakuwa hawana. Lazima ujue hilo. Tunaondoka mara ngapi leo? Tunakwenda kwenye msiba, mtu anajifanya ndo swahiba wake, kipenzi chake, mwenzake pale ameenda katika mazingira magumu, anachukua pombe anaenda kumwaga juu ya kaburi la mwenzake. Inna lillahi wa inna ilaihi. Siku nzito sana jamaa zake, asema swahiba wangu alikuwa akipenda sana pombe, anaenda kumuongezea matatizo. Siku ya kwanza kaburini ngumu, mtu anataka msaada wa dua, istighfari, sadaka, unaenda kumwongezea matatizo. Lakini huyu ni hii hapa hadithi ya Mtume, falyanzuru ahadakum man yukhallila, hakuangalia nani wa kumfanya rafiki. Yeye alikuwa rafiki manake na pombe na baa. Ndo wale walisema pale, anamwambia mwenzake siku moja, anamwambia mwenzake da'il masjid lil'ubad liyabuduha, alafu waltuf bina hawla al-khammari liyasqiha. Ehe, ma qala Allahu wailun lilula sakiru walakin qala wailun lilmusallina. Watu wa pombe na wenyewe akili zao zote ni mpunguani kabisa watu wa pombe.
Kama huko hapa shekhe, wewe ni punguani, hata kama utachukia chukia mpaka utakapoacha pombe ndo sawa, utaanza kuwa mtu mzima. Mmoja anasema da'il masjid lil-ubad li'abuduha, acha misikiti kwa watu wenye kuabudu, wende wakafanya zao ibada. Kwa pombe huyo. Afa anasema watafbina haula al-khamari yasikia, twende sisi ba, twende tukanywe pombe, twende tukaenjoy bwana. Tunakawe, unasikia vijana wana maneno yao, maisha yenyewe mafupi bwana, wacha tule ujana. Sasa twende tukale ujana bwana, tukanywe pombe. Kwa sababu gani? Anasema mimi nimesoma Qur'an, sijakuta aya inayosema wailul lil wasakir, ole wao wale wenye kunywa pombe, sijakuta hiyo aya. Wewe umeiona Sheikh? Hujaiona. Lakini Allah amesemaje? Wailul lil musallin, ole wao wale wenye kuswali. Adhabu kali zitawapata wale wenye kuswali. Basi mlevi anamwambia mwenzake, bana, acha mambo ya ibada ibada hayo, unajichelewesha Sheikh. Ndio maana anasema falyanzuru ahadakum man yukhalila, aangalie mmoja wenu nani atakayemfanya kipenzi. Hii adhabu kali Allah anaposema pale adhabu kali itawapata wenye kuswali, sio wenye kuswali tu. Haya majibu yake hapo mbele, alladhina hum an salatihim sahun, ambao swala zao wanazipuuza, hawa ndio wataadhibiwa. Sio kadiri wasami na kunywa pombe, ambao swala zao wanazipuuza. Adhuhuri anaswali alasiri, ndio kupuuza swala. Ana udhuru yoyote ya kisheria. Adhuhuri anaswali alasiri, Sheikh. Sasa kuna watu sasa, hatari nyingine, kuna watu wanakujaga misikitini hapa Isha, anaswali tarawih Sheikh. Ramadhani imeisha, akifika hapa anaanza nyuma kule, usalli fardha dhuhuri, Allahu akbar, kisa bosi kambana kule. Wengine hawana mabosi, wamebana na kazi. Akitoka adhuhuri anakuja usalli fardha al-asr, Allahu akbar, ndio hii aya inaingia huko, fawailul lil musallina alladhina hum an salatihim sahun. Mtu anayesameheka kwenye swala ni watu wawili tu au watatu au wanne ndio wanaosameheka kwenye swala. Wa kwanza ni naimu, mtu aliyelala. Huyu swala itakavyoadhiniwa ikampita yeye amelala, huyu ndo atapata msamaha. Ila atakavyoamka, jambo la kwanza anatakiwa ajishughulishe nalo ni swala. Wa pili ni nisyan, mtu aliyesahau, atakapokumbuka anatakiwa ajishughulishe na swala. Na watatu na wanne wakaja wakaongezwa kwenye baadhi ya vitabu ni musafiri. Msafiri kuna baadhi ya swala ameambiwa azikusanye. Kwa katika kama ilitokea adhuhuri na alasiri akawa amekusanya kwenye muda wa adhuhuri, kwa hiyo yeye alasiri itampita tu. Na yule mtu ambaye anafanya mujame lil matar, yule mtu ambaye anakusanya swala kwa ajili ya mvua, kwa hiyo hata ule muda mwingine, hawa ndio watu wanne. Shekhe, hakuna kazi hapo, hakuna kuumwa hapo, hakuna nini hapo shekhe, kwa sababu na mimi naumwa. Uislamu umeweka mpaka namna ya kuwa unaumwa uswali. Kwa mtu wa kwanza muongo, mtu wa pili ni msengenyaji. Yaani ukikaa tu na mtu shekhe, yaani kuna watu ukikaa nao lazima tu mwanze kuwateta watu. Huyu kuwa naye makini sana. Kwa sababu gani? Hata ukitoka wewe unaweza ukaenda chooni tu akaanza ili jamaa hili na lenyewe, ili jamaa na lenyewe hili mtihani. Allah subhanahu wa ta'ala amesemaje? Wala ya'tab ba'dukum ba'dha, wala msisengenyane nyie kwa nyie. Hii ni amri imekataza usengenyaji. Ayuhidu ahadakum an yaakula lahma akhihi mayitan fakarihtumuhu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wewe unayependa kusengenya, je, ndugu yako akapewa hapa akafa, tukuletee nyama yake, unaweza ukala? Fakaritum, mnachukia eh? Basi kama unavyochukia hivyo, chukia kusengenya na chukia tabia ya kusengenya. Ukimkuta mtu ana kazi mkataze, alafu la tusahibuhu, usisaubiane naye, mkataze wewe msengenyi, achana naye. Usengenyi ni katika madhambi ambayo makubwa, labda tuambizane. Ukishakutana na mtu kama hiyo umwambie, kwa sababu wewe umenisengenya, si ndio? Kusengenya huku unatakiwa baada ya istighfari ya Allah uje uniombe msamaha na mimi. Utaweza wewe? Na kusengenya ni nini? Aliulizwa Mtume Muhammad, ni kumtaja mwenzako ma yakrahu, yale anayoyachukia. Sasa wewe ndio umenitaja mambo ambayo nayachukia. Unaweza ukaja pale bana, shekhe, nilikwambia shekhe, saizi alhamdulillah pale likitumbo lako limekaa namna hii, naomba unisamehe. Unaweza? Kama huwezi, achana kabisa na mambo ya kusengenya. Wala tashghulu biuyubi nnas, na usijishughulishe na aibu za watu, kwa sababu likulli nasu aibu wa likulli nasu alsunu.
Kila watu wana aibu. Wasizanie unavyosema sema hivi wewe umekamilika, hakuna. Wewe mwenyewe una matatizo yako, hakuna. Alafu na watu na wenyewe wana maneno, wanaweza kukusema hivyo. Angalia tu, kwa sababu yani wewe unavyo, mtu yeyote msengenyaji ni kama ambaye bana baituhu fi zujaja, ajua tu kwamba amejenga nyumba yake, lakini nyumba yake kaijengea ni vioo. Na hawa bwana, ikitokea kasemu anaumia shekhe, akatokewa yeye anasengenywa, anaumia kweli kweli, lakini sasa yeye ndo amechagua maisha ya kukaa kusengenya sengenya watu. Akikaa kidogo, shekhe, mbona vitu vya kusema vipo vingi, umekosa vyote, sema la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Hapo umepata mithawabu ya kutosha. Au subhanallah bihamdi subhanallah alazim, umepata mithawabu ya kutosha. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje kwenye hizi? Anasema kalimatani khafifatani fil lisani, thaqilatani ala almizani yuhibbani ala arrahman. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema maneno mawili mepesi katika ulimi, mazito katika mizani, yanapendezwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hapi subhanallah wa bihamdi subhanallah. Kwa sio mtu lazima ukae wewe unasengenya watu shekhe. Sasa ukishakuona una sahibu msengenyaji, sasa huyo kaa naye mbali shekhe, kaa naye mbali sana. Almaru ala dini khalilihi, mtu yupo katika dini ya ndugu yake. Falyanzuru ahadakum man yukhalila, angalie mmoja wenu nani atakayemfanya khalili, atakayemfanya mpenzi. Mtu wa tatu munafiki. Mnafiki, ukishaona huyo jamaa yako mmezaliwa naye tumbo moja, mnasaiba naye, ana tabia za unafiki, kaa naye pembeni, achana naye, jiepushe naye, atakufanya na wewe unaingia kwenye unafiki taratibu taratibu bila kujijua. Na Mtume akataja alama za watu wanafiki ni tatu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ayatul munafiqi thalatha, hadithi maarufu sana hii, madrasa ukiingia mwanzoni mwanzoni tunaikuta. Idha hadatha kadhaba, umuongo anaingia kwenye wanafiki, muongo. Na wanafiki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hawa wapo katika darki asfar minan nar, chini kabisa katika moto wa jahannam. Idha hadatha kadhaba wa idha waada akhlafa, mnafiki atakapoahidi atimizi. Ukaona wewe alhabibi, kila siku wewe kazi yako unaahidi utimizi, wewe mnafiki, na usipobadilika jiandae kukaa katika chini kabisa katika moto wa jahannam. Wa idha tumina khana. Na jambo la tatu hili, anavyopewa imani na watu, yeye anafanya khiana. Alhabibi, nimekupa kitu changu nitunzie, nimekupa amana yangu nitunzie, yeye anafanya khiana. Huyu ni mnafiki na huyu ni wa kukaa naye karibu, ni kukaa naye mbali sana, jiepushe naye. Lakini mtu mwingine, nitakwenda haraka haraka na muda wenyewe sio rafiki. Mtu ambaye anapuuza maasi, ukiona unakaa na ni jamaa linapuuza maasi, Sheikh. Mfano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasisitiza na anasisitiza anadharu, kule kuangalia anadharu shar'iyya maratan wahida, kuangalia kisheria ni mara moja. Sasa jitu ukakuta linakodolea kabisa Sheikh, sio kuangalia tu, bali simu yake yenyewe limeweka mambo ya haramu. Ukifika huko lenyewe, kama unaangalia kwenye simu unakuta linaangalia muziki, linaangalia pornography, linaangalia wanawake wako uchi. Haliogopi dhambi. Hilo jitu la kuepukana nalo litakufanya na wewe shekhe uone World Cup kuangalia saa 8 usiku kitu cha kawaida. Utaona kabisa, mimi naamka usiku tu naangalia. Mara ngapi umeamka kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hujawahi. Leo unaamka saa 8 umwangalie Cristiano Ronaldo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Huyo mtu wa nne. Mtu wa tano ni mtu mwenye kiburi. Mtu mwenye kiburi. Na hapa na watu ambao mimi napendaga sana kuwasema maskini, alafu anajiita maskini jeuri. Mtu yeye maskini. Allah Subhanahu wa Ta'ala, jamani, umaskini unakuwa haupo mbali na kukufuru. Tunafahamu watu ambao hali zipo hivi Ikikujia shida, yani wewe na kukufuru inakuwa ipo, yani haipo karibu sana. Allah kila siku mimi tu, huo umaskini Bado umuombe Allah akutoe kwenye umaskini, wewe ndio una kazi unavimba huko. Mimi bana, mimi hakuna anayenilisha hapa, sisi ni maskini jeuri. Na katika watu watakaodumu motoni ni huyu maskini jeuri.
Allah akampa mtihani wa kwanza, yeye kaongeza mtihani wa pili. Umaskini wenyewe mtihani unaongezea na ujeuri. Wale kibriyau sifatan lirabbuna mahsusa, na kiburi ni sifa cha Allah subhanahu wa ta'ala kinachomhusu yeye. Fajannibu wataki, jiepushe na umche Allah subhanahu wa ta'ala, jiepushe na kiburi. Mche nani? Muogope Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wewe unajidanganya shekhe kwa neema, labda hiyo neema ya uzima, kwa sababu mimi maskini jeuri, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala muda huo anakufanya unakula kwa hivyo vikazi vyako unavipata, si ndio? Lakini Allah anaweza, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndo anaweza akatoa, anaweza akakupa maradhi yoyote. Allah subhanahu wa ta'ala akakupa maradhi yoyote na usimpate mtu yoyote atakayekutibia. Wangapi wamepata maradhi ya mashaitani? Ukisikiza sasa, mimi nimezunguka kwa waganga, kwa waganga, lakini nimejikuta nilivyobaki kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah akanijalia mimi nikapona. Wangapi wamesema? Wengi mara kibao. Sasa kiburi ni mtihani sana. Ukimkuta Muislamu tabia yake nzuri na kubwa sana ni tawadhui. Muislamu ni mtu wa kunyenyekea. Sasa sio hali ya umaskini, sio hali ya ilmu, sio hali ya mali, zote hazitaki uwe na kiburi shekhe. Zote hali zote hizi uwe na ilmu. Maana wanadamu wana sempuli tatu kwenye kujiona. Wanadamu wana sempuli tatu. Mwanadamu akipewa ilmu utaona tu hata mwendo wake anataka sasa, hata akifika hapa akivua viatu pale, basi viatu vigombaniwe, viatu vigombaniwe. Lakini akipewa muonekano mzuri, wamwambie basi handsome, lakini ni kujidanganya tu. Handsome huyu asili yake udongo, mashallah. Na siku hiyo watakaomweka kwenye udongo watu watagombania mashepu na yale ndio yataonekana mapenzi. Na cha tatu ni mali. Mwanadamu naye akipewa mali, hivi vitu vitatu akipewa na kawaida sana ya kujisahau. Sasa wanaona kwamba lile vazi la kiburi, Allah, Mtume anasema katika hadithi al-Qudusi, Mtume anasema kiburi ni ridau, al-kibriyau ridaa, kiburi ni vazi langu, asinivue yoyote. Wewe unaringa shekhe, una nini unaleta kiburi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Nini unacho wewe utakufanya uvimbe? Kama wewe kweli mwamba, hebu nenda leo kwenye kaburi lolote tuone kama kweli wewe kiburi. Kaburi lolote la babu yako na shangazi yako kamfufue. Huwezi shekhe. Sasa kiburi cha kazi gani? Sasa mtu yeyote ambaye ana kiburi, epukana naye shekhe. Usikubali kukutana na usije ukaja ukavimba kwamba mimi maskini jeuri, usije ukaja kusema hiyo kauli, nakwambia kwanza leo. Kama Allah subhanahu wa ta'ala kwa umaskini wako akupa riziki, mshukuru. Wewe kaa hapa sema Allah subhanahu wa ta'ala, mimi namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, hanidhalilishi, mshukuru. Sio tena Allah subhanahu wa ta'ala akupe neema zake ndio iwe sababu ya kujisahau. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yadkhulul janna, haingii mtu yeyote peponi man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibri, haingii mtu yeyote peponi ambaye moyo wake una kachembe walau kidogo cha jeuri, kachembe walau kidogo cha jeuri. Shekhe, kama una jeuri jiangalie wewe mwenyewe, bali insanu ala nafsihi basira. Angalia kuna vitu gani wewe unavimba. Kuna vitu binafsi tu, kuna mtu anavimba vimba bana. Sasa tawadhui inakwenda, lakini sasa sio tawadhui zile za kupitiliza. Na kuna mtu anasema bana, mimi tawadhui mimi darueshi bwana, maustazi anatiwa singi kwenye kazi yake, sasa mimi darueshi bwana. Hii tawadhu lazima tuwe tunanili kwenye haki, iseme iendelee huko, na sio tena mtu akawa msema haki akaonekana kwamba huyu ni kiburi. Maana kuna sehemu tunakwenda kwa mfano tu kazi zetu hizi, mtu anafika pale, shekhe yeye ndo mwalimu mashallah, heshima yake ya uelimu ile haipati mtihani, unaona, lakini bado anapewa kazi za kudhalilishwa sana. Sasa mimi darueshi bwana. Haya mambo hayatakiwi, waambie Allah subhanahu, waambie bana, haya mambo hayahitajiki. Jambo lingine, msambaza wa fitna. Ukaona mtu anapenda fitina kushinda kula, wapo hao. Mtu anakwambia hili siwezi kulala nalo, sina friji wa kugandisha. Shekhe huyu achana naye kabisa, mnasihi kwanza. Asa hili siwezi, nakutana nao sana. Msambazaji wa fitna. Ukienda kule pwani ndo unakuta hawa wanachukua mpaka vigoma. Shekhe anakwenda kule tukamseme mtu fulani, Mashallah, vigoma vyenyewe vile haramu, wadada wa pale walivyovaa, anajua Allah subhanahu wa ta'ala, lakini yeye ndo anafurahi vile. Akifika pale basi ndo anafurahi. Msambazaji wa fitna yoyote ile fitna, sawa eh? Huyo mtu wa kuepukana naye. Lakini mtu wa saba ni vivu la ibada. Ukaona jamaa yako unayesubiana naye, kila ukimwambia kuswali anakuletea excuse. Oh, mimi sina uzu. Mwanaume anakuwa gani una uzu? Kujitukana tu maskini, eh? Mtu anasema mwanaume asemi sina uzu, inna lillahi. Allah pasweme ya mwanaume anakuja na uzu, eh? Sharti la kukosa uzu ni akina mama. Sasa unakuta mtu anasema bana, muda wa ibada wanasema mimi sina uzu. Haya, kuna ibada za swala, si ndio? Lakini kuna ibada bijmali ibada. Kuna tunasema hapa bana, sehemu fulani kuna ijtimaa. Bana, mimi nimetimwa na kazi zangu. Unalikuta linaangalia season. Kwenda kwenye ijtimaa halitaki. Sehemu fulani labda tuna ibada ya jaula. Hapa tufanye saa ngapi tuna ibada? Maana ibada, mtu anasema ibada, anajua ibada ya kuswali tu. Ile ibada zote tuna ibada ya jaula. Mtu anatoa excuse za ajabu ajabu. Sasa angalia, falyanzuru ahadakum man yukhalil. Angalie mmoja wenu nani atakayemfanya rafiki. Lakini mtu wa tatu, mtu wa nane, nadhani mtu wa nane na wa tisa nitamalizia hapa leo inshallah, kama Allah subhanahu wa ta'ala atanipa umri na wasaa katika jumaa nyingine nitamalizia hao watu wengine. Mtu wa nane ni mpenda dhambi. Kuna mvivu wa ibada, alafu kuna jitu linapenda dhambi, Sheikh. Jitu linalopenda dhambi kama lewe. Kuna jitu linafanya dhambi alafu linajirekodi, Sheikh, linapenda dhambi hiyo. Achana nalo. Linatenda dhambi linajirekodi. Na kuna mengine anatenda dhambi anakuja anasimulia. Kuna kisa maarufu sana kwa Nabii Musa. Kuna mtu alifanya dhambi, kwa sababu alisitiri ile dhambi, Allah subhanahu wa ta'ala alimpeleka peponi. Lakini ile siku alipokuja kuidhihirisha tu, yani mimi nimefanya hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, Musa akamuuliza kwa jitu la motoni, akamwambia saizi ataenda motoni. Kwa sababu gani? Umefanya dhambi, Allah subhanahu wa ta'ala akakustiri. Dhambi nyingi tunazifanya, dhambi Allah subhanahu wa ta'ala akakustiri. Ile sutura ya Allah hujarizika nayo, bado hujarizika. Sasa unakuja maana ya dhambi unapokuja kusimulia, maana unajigamba sasa, mimi bwana ndo mimi bwana, hakuna mimi anayeniweza bwana, mimi ndo mimi. Sasa nani anayeniweza? Ndo unasimulia pale, kumbe kuna Allah subhanahu wa ta'ala anakuangalia, anasema huyu. Alafu mtu wa mwisho ni mwenye husuda. Hapa Waislamu ndio wamejaa husuda. Usisubiane na mtu mwenye husuda. Husuda ni mtu ambaye anatamani neema ya mwenzake imuondokee. Hii ndio husuda. Ukisikia husuda ni nini, Sheikh? Yaani mtu anatamani neema ya mwenzake imuondokee. Sheikh, umenunua kabarakashia tu maskini ya Mungu ka 15,000. Yaani mtu anakukata jicho hilo. Kabarakashia tu. Anakukata jicho, unawakuta huko unaona yule shehe saizi ananenepa. Sadaka zetu hizi sasa nini? Hizo husuda zimewajaa, nisinenepe. Husda ni kutamani neema ambayo Allah subhanahu wa ta'ala mwenzako kampa. Aya ikimuondokea sasa ndo kakupa wewe. Sawa, aya Allah ndo kanifanya mimi nimekuwa kimbaumbau, sawa sawa. Ndio umepata wewe. Amna. Sasa wewe, sasa hizi tabia ni tabia mbaya sana. Na Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atufundishe tujikinge na mahasidi asubuhi na mahasidi jioni. Shaka usitoke asubuhi mpaka usome kul a'udhu bil falaq kul min sharri hasidin idha hasada. Watu wabaya sana hao. Pale ile mwishoni nasema min shari, najikinga na shari za hasidi anapohusudu. Kuna muda mwingine maisha yetu yanakuwa mabaya ni hawa mahasidi, shekhe. Kuna mtu anakuangalia jicho hata kama umenunua baskeli tu. Jicho baskeli inapata pancha shekhe, kila unavyoenda kuziba pancha kesho kutwa imepata pancha tena. Utalalamika wewe jicho hasidi. Waislamu mahasidi tumejaa sana. Allah subhanahu wa ta'ala tumuombe asitujalie tukawa kwenye tabia hizi. Na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie wale watu wote wenye tabia hizi tuwe nao mbali. Allah atujalie tuwe nao mbali. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe nao mbali, lakini tusiwanyanyapae, tuwanasihi, sawa eh?
Kikubwa ni kwamba usiwanyanyapae. Anayeswali leo anaweza kesho akafia gesti, tena anazini. Kwa hiyo ukiwa unafanya jambo lolote la kheri, usijione wewe mtu wa peponi wakati upo duniani. Hatujamaliza hapa duniani. Ukamwona mwenzako, mpe nasaha, na cha pili mfanyeje? Muombee dua, usimnyanyapae. Ah, unaiona hii bwana, ili jitu la motoni. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema kwa mlevi mmoja. Kuna mtu alipita pale, kuna jamaa limekuja pale limelewa mbele za Mtume, limelewa, mashallah, limelewa pale. Basi kuna mtu mmoja, unajua watu sisi wapambe walikuwepo tangia kipindi cha Mtume. Basi kuna mtu akasema Allahumma la'anhu, mlani huyu. Ah, Mtume anasema usiseme hivyo, usiseme hivyo. Mimi namshuhudia huyu bwana, shida yake ni pombe tu, lakini anampenda Mwenyezi Mungu na Mtume kuliko kitu kingine. Muombe dua. Na ndio unaweza kuangalia hivyo, si ndio Sheikh? Unaweza wewe yule ukamlaumu yule, kumbe shida yake ndio ile ambayo inaonekana dhahiri tu, si ndio Sheikh? Kuna shida ile ambayo inaonekana dhahiri, lakini mkienda kule batinia, unaweza ukajikuta wewe ndio una shida Sheikh kushinda mtu mwingine yoyote. Ndio Mtume anamkataa, usimlani, usimlani Sheikh, huyu anampenda Mtume, huyu ana shida yake pombe tu, lakini mahaba yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume wake ni makubwa sana. Hizi tabia za kulanilani za kuwafanya watu motoni sio tabia za Kiislamu. Sawa eh? Udullaha wa antum muqinuna bil ijaba.